Kushindana nasi hata wakiungana, sisi kututukana. Kigoma baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao.
Haya ni mapokezi ya Diamond Platnumz huko Kigoma. Kelele, shangwe, vifijo, ndelemo, waweza kusema vyovyote, lakini sio kawaida. Diamond Platnumz amepata mapokezi makubwa sana Kigoma, ambako amekwenda kwa ajili ya kutumbuiza katika show ya miaka 10 ya tangu aanze mziki itakayofanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini humo usiku wa kuamkia siku ya mwaka mpya, yani mkesha wa mwaka mpya. Katika posti yake ambayo inaonyesha mapokezi aliyopata siku ya Jumapili, Diamond ameandika, "My reception area today when I arrived at the train station in Kigoma for my homecoming show," kwamba mapokezi yangu mapema leo nilipowasili katika stesheni ya treni Kigoma kwa ajili ya show yangu ya homecoming. #Simba, #Simba in Kigoma, #Babalao, #tukutane kwenye treni, #twenzetu Kigoma, #miaka 10 ya Platnumz, #10 years of Diamond Platnumz na hashtag zingine hapo. Hii ni post ambayo so far imepata views 334,000 pamoja na comments 6,796 wakati naisoma mimi. Of course zinaendelea kuongezeka. Mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali pia wamecomment hapa. Nimemwona Jux, nimemwona Mbosso, S2 Kiss, Miriam Odemba, Kitenge, Bonang Matheba star wa Afrika Kusini, nimemwona Professor J, nimemwona Salama Jabri, nimemwona Aika na Vikenzo, nimemwona Aunty Ezekiel na wengine wengi. Lakini comment kubwa kabisa ambayo imetoka kwa mtu mzito ni kutoka kwa Ne-Yo, msanii wa R&B nchini Marekani ambaye aliwahi kufanya naye kazi itwayo Marry You. Ne-Yo amecomment hapa akisema a king dot period. Hii comment ya Ne-Yo imepata likes 2098 na kupata replies 270 hadi ninavyozungumza. Ni ujumbe mzito kwa kweli kutoka kwa Ne-Yo kwenda kwa Diamond Platnumz. Yeye kumuita mfalme ni comment kubwa sana. Kiukweli haya mapokezi si mchezo, na sijui itakuwaje siku ya show yenyewe katika uwanja wa Lake Tanganyika tarehe 31 patachimbika. Chris Favors pamoja na Esco Donald wapo huko Kigoma, bila shaka watatujuza yote muhimu yatakayotokea. Naye Irene Uwoya ambaye ameongozana na Diamond Platnumz katika treni iliyokwenda Kigoma ameandika ujumbe mzito kwelikweli kuhusiana na kile ambacho amekiona katika safari hii. Amesema miaka 10 ya Diamond Platnumz, toka nizaliwe sijawahi panda treni, sikujua kuna raha kiasi hiki. Safari ilikuwa kama tunatoka mjini kwenda Last Minute Bar and Lounge. Bata la kwenye treni ni funga mwaka, mapokezi ni balaa. Yaani kiufupi Diamond Platnumz umetisha sana kweli baba lao. Kilichonifurahisha zaidi mpaka machozi yamenitoka ni msikiti uliojenga na visima. Hiyo ndo maana halisi ya kurudisha kwa jamii na kuwa kioo cha jamii. Mungu wetu akubariki sana sana na kuongezee maradufu. Pia maadui wawe chachu kwako kwa kufanya zaidi na zaidi. Tunakupenda. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.